Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakuna dhalimu mkubwa kuliko mwenye kuzuia misikiti ya Allah lisitajwe jina lake. Makafiri wa Kikuraishi kule Maka ni kesi maalum yajulikana, walikuwa wakiwazuia Waislamu kufanya ibada pale katika msikiti wa Maka, ambao wao kwa kipindi kile wameweka sanamu 360 sijui na zaidi ya hapo, mpaka Nabii Muhammad sallam alipokuwa yuko Madina akatia nia ya kwenda Maka na masahaba zake kwenda kufanya ibada ya umra, pia wakampelekea askari wakamwekea roadblock pale Hudaibia. Kisa maarufu mwakijua, mshakisikia, hata kama mkijui mshawahi kusikia kwamba kina kitu kinaitwa Hudaibia. Akaja akazuiwa pale, akaambiwa hakuna ruhusa ya kuja huku, mpaka ikafanyika sulhu inaitwa sulhu al-Hudaibia. Wakamzuia kwamba asiende Maka kwenda kufanya, na yeye akawaambia jamani, nakwenda kufanya ibada tu mimi. Kaambia hicho kitu hakuna, urudi na watu wako. Yaani wao walijiona ndio wanastahiki zaidi kuuzuia ule msikiti kufanya ibada zao wao. Wale wengine ambao wanafanya ibada sahihi wao wanawaona sio, na wakawazuia kufanya msikiti ibada zile pale. Wao wanaotufu uchi kike kiume, wanapiga mbinja, wanapiga sijui mihunzi, makofi, ndio wakawa wako huru kufanya ibada katika msikiti ule. Kwa hiyo Allah anasema hakuna dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule ambaye atawazuia watu kwenye misikiti ya Allah lisitajwe jina lake. Halafu akawa hajatosheka kuzuia, wasaa fi kharabiha, akahangaika huku na huku katika kuibomoa ile misikiti. Kuibomoa kuna aina mbili. Kuibomoa si kupiga michi tu, Kubomoa kwa maana ya kuibomoa kupiga michi, lakini kubomoa kwa maana ile kuifanyia misikiti kuwa muattala, ikawa ndio watu waingia tu wakiswali, hakuna lolote mle linalofanyika. Pia ni kubomoa, kwa sababu msikiti unatakikana wakati wowote iwe Allah anatajwa kwenye misikiti, kwa maana madarasa mbalimbali yawepo. Lakini ikishakuwa msikiti kazi yake watu wanakuja kuswali tu, Allahu akbar, wakimaliza salamu alaykum warahmatullah, wametoka, basi hii vile vile ni kubomoa msikiti. Akija mtu pengine kudarisisha, watu wataanza fitina, atatia huku yule nani tena. Ndio baadhi ya misikiti hivi ndivyo ilivyo bwana. Wewe ukienda ukisomesha siku mbili tu watu watakutafuta wakujue nani, watakutafuta tu kwa kutia maswali ya upumbavu upumbavu hivi, maana mimi naita maswali ya upumbavu upumbavu. Watakuuliza tu maswali ya ajabu ajabu, kumbe yale maswali waulizwa wataka wakujue wa kwetu si wa kwetu. Si mshanifahamu nyie? Maana Waislamu leo tuko matapo tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anamkubali, yani kama hama Yahudi kila mmoja amuona mwenzake si yeye tu ndo ndiye. Wakalat alyahudu laysat an-nasara shay, wakalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Na wale mushrikina nao wanasema Muhammad hana shay. Hii imeingia kwetu Waislamu, kila mmoja amuona mwenzake hana kitu, yeye ndiye yuko sahihi kwa msimamo wake alionao. Sasa ili ya kukubali mpaka uwe kwenye msimamo wake. Ukenda kama hapa wasomesha mtu, kwanza hujiuliza huyu nani, wa kwetu si wa kwetu? Hawajakupata, watakupata tu, watakutia maswali tu ya uchokozi. Ndio hali hiyo, ndio hii laysat al-yahudu laysat an-nasara ala shay. Kwa hiyo mtu atakutafuta tu. Kwa mfano kama hivyo, mtu anataka ajue ye imani yake ndio hiyo kwamba kila pahala yupo Mungu, mpaka chooni yuko Mungu, si ndio? Basi atakuletea swali kama hilo, basi utakapolijibu usijue huyu si wa kwetu, darasa hiyo hapo haidumu, itabomolewa tu. Wakisha kuona kwa huyu si wa kwetu, basi hapo hakuna darasa. Na wao pengine kuendesha darasa wala hawawezi. Sasa msikiti unakaa unakuwa hauna darasa, huo pia ushabomolewa. Msikiti hautakiwi kuswaliwa, na misikiti hii inakwenda kuwashtaki watu hii. Wale wanaongoza misikiti, halafu ikawa misikiti hakuna darasa, Mungu hatajwi. Kutajwa Mungu si kuswali tu na ile adhana tu, Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Allah anasema katika majumba haya Allah ametoa idhni an turfa, yatukuzwe, yanyanyuliwe, yajengwe, lakini wa yudhkara fiha ismuhu, liwe latajwa jina lake. Nani wanataja humo? Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an dhikrillah.
Vijana ambao wao hawashughulishwi na kuuza wala kununua, hakuwashughulishi wakaacha kufanya dhikrillah, hao ndio wamtaji Allah kwenye misikiti. Sasa misikiti leo ikiwa ni kuswaliwa tu, basi wale viongozi wa misikiti watakwenda kujibu kwa nini msikiti wameufanyia kharab. Misikiti atakuwa darasa zipishane, hii inatoka hii inaingia hii inaingia hii inaingia hii. Maanake misikiti ndiyo vyuo vikuu vya Waislamu. Waislamu elimu yao wanapata misikitini. Misikitini watu wasomeshane. Kwa hiyo Allah anasema ulaika, hao wanaobomoa misikiti yao na wakazuia watu, anasema makana lahum an yadkhuluha, haiwafali kuyaingia misikitini. Kuingia msikitini hawafai kuingia, illa khaifin, ila waingie wakiwa wana hofu. Kivipi? Yaani wapigeni hao, wapigeni, watieni kibano mpaka waje msikitini kwa hofu, maana waje wajifiche kwamba waonekane, kumbe na sie tumo. Tunafahamiana? Yaani wapeni adabu, wapeni mateso, wapeni adhabu. Sasa misikitini waje waingie, sio waingie wao vifua mbele, waingie kwa hofu, manake waje kwa kujificha, kwamba sasa wajificha Waislamu wasiwajue kwamba sie tusionekane, sie ndo wapishi, na wanaingia wanakaa darasani na wao, kumbe kujificha msiwajue kwamba hao ndo wabaya wetu. Waingie katika hali hizo, sio waingie wao ndo kifua mbele, wachague we ukae, we usikae, we ondoka, we hapana. Wakiingia basi waingie khaifina, kwa hofu.